Ndugu zangu wanahabari wenzangu, habari za siku kidogo za mchana Tanzania. Kwanza tuseme alhamdulillah kwa leo kuwa hapa na nyinyi, lakini pia tutumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi kuteuliwa na serikali yangu chini ya kiongozi wetu mkuu wa michezo Mheshimiwa Waziri Paul Christopher Makonda kwa msemaji wa timu za taifa na kuelekeza nifanye kazi tangu chini ya Baraza la Michezo la Taifa ambalo leo namuona hapa msemaji wa baraza yupo. Nilipigiwa simu na Mheshimiwa Paul, nadhani ilikuwa Jumatatu, akaniambia nimeona nikuteue uwe msemaji wa timu ya taifa. Naamini pia uwezo wako, jua nataka utusemee timu za taifa katika matukio yanayozihusu timu zetu hususan za taifa. Sasa of course iwe kama la gumizi la sekunde chache, kwa sababu sikutegemea kupata appointment ile, na nilikuwa nimekaa na wife nyumbani, nikaambia niseme kitu kimoja. Kitu cha kwanza alhamdulillah, lakini niseme yes, nimekubali, na hii ni heshima umenipa, na nikamwahidi kwamba nitaifanya kazi kwa uaminifu na bidii na weledi mkubwa kwa kile ambacho serikali inakitarajia kutoka kwangu. Kwa hiyo akaniambia subiri mchakato ukamilike, baadaye tutakutangaza. Jana akanipigia kwamba tangaza rasmi. Nikashukuru na baraza pia ilinipigia kwa maana ya katibu mkuu kuzungumza naye, waziri wetu mdogo kwa maana naibu waziri Hamisi Juma, kunitia nguvu. Lakini hata leo hii wakati nakuja huku nilipata maelekezo ya katibu mkuu wa wizara yangu Rehema Msigwa kuhusu uteuzi huu. Ndugu zangu wanahabari, sio kazi rahisi kama wengi wanavyo. Kazi hii ni ngumu kwa sababu inahitaji utumie maarifa makubwa kuurudisha au kuuisha mapenzi ya watu kwa timu za taifa, mapenzi ya Watanzania kwa timu zao za taifa. Uzuri wake mimi Mheshimiwa Makonda wakati akiwa mkuu wa mkoa alichaguliwa kwa mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa. Kulikuwa na wajumbe wengi, kina Ghali Mohamed, Bagoza, Bagozato, Magoli, Mohamed Dewji na watu wengine Hersi, na mimi nilikuwa na kama katika ile kamati wakaniteua kwa mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya timu ya taifa. Na wakati kwa msemaji makini. Tulifanya kazi vizuri sana na Mheshimiwa Makonda kwa sababu tulikuwa tunafanana approach zetu hasa kwenye eneo la habari. Watu wengi wanadhani hizi anazozifanya sasa hivi Mheshimiwa Makonda amezianza sasa hivi. Wakati alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya timu ya taifa ya ushindi, nakumbuka mechi ya mwisho tulicheza na Uganda kwa kweli, ile ndio mechi Na kumbukumbu zangu niliijaza mpaka zile ngazi pale Benjamin Mkapa hazikuwa na mahali, na tulikuwa tunafanya mikutano mingi kama hii na waandishi tuliokuwepo wakati huo, Serena, Hayati, Mara Kidawa kwa wakati ule na mikutano kile siku kuleta hamasa, iliamsha sana. Hata wakati tunakwenda kwenye mechi yenyewe, tuliondokea Serena na wasanii na waigizaji na nini na basi kuongozana na Mheshimiwa Post, tukapanda naye kwenye basi, kaacha gari yake mpaka pale tukafunga goli tatu tukafunga, na tukashirikiana vizuri kamati ile kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kule 2012. Kwa hiyo anafahamu mimi nilikuwa na utaratibu wakati ule wa kuwatumia sana public figure kuweza kusaidia hamasa, sio tu kwenye timu ya taifa, hata wakati nilipokuwa Yanga au Simba, wale watu maarufu wakiwa upande wa Yanga na Simba, nilikuwa nataka nao waione ni sehemu yao. Sasa pale nyumbani kwangu walikuwa Makonda, wakati mwingine anataka kufanya nini, anasema nataka niite wasanii wa chuo au wanamuziki au watu mengi kwa mimi na Dimpo tunaandaa pale na lunch, wale wakitoka pale nawapa ajenda na hii ajenda kuhusu timu ya taifa, seme kuhusu timu ya taifa, sports zote, kina Jokate hawa Wema, wote wote. Ilikuwa njia iliyofanya kila mtu aione timu ya taifa ni yake. Sasa expectations za Mheshimiwa Waziri ni hizo, kurejesha hamasa, si kwamba haipo, lakini ni kuiboost zaidi. Kazi kubwa inafanywa na baraza, kazi kubwa inafanywa na TFF, lakini anataka tuongeze nguvu kuisemea timu ya taifa, kuibrand timu za taifa, kufanya kila Mtanzania aone timu ya taifa ni yake. Timu hizi za taifa zinatuondolea tofauti za kikabila, zinatuondolea tofauti za kidini, za kikanda, za eneo tulilotoka, za rangi, za jinsia. When it comes kwenye national team, kila kitu kinakuwa kiko pembeni, maslahi ya nchi yanawekwa mbele. Tunaweza tukatofautiana hata kimitazamo ya kisiasa, lakini timu ya taifa ikicheza, maana yake fahari ni kwa Watanzania wote bila kujali itikadi zao, na ndicho tunachotaka kwenda kukifanya. Hata bagua mtu, mimi napenda kushirikisha staili yangu ya ufanyaji kazi ni kumshirikisha kila mmoja, kwa kila mmoja hapa ni Mtanzania, kila mmoja ana nafasi yake katika kazi kubwa inafanywa na Yanga, kazi kubwa inafanywa na Simba, tutawatumia effectively maafisa habari wa pale na watu wao, sababu nao ni sehemu ya Watanzania. Lazima tushikane mikono tunapokuja timu ya taifa, iwe Serengeti Boys, iwe under 20, iwe ni timu senior, iwe ni kwa wanawake, iwe yoyote, nchi za wenzetu, hata majirani zetu Uganda inapocheza the Cranes, hakuna kitu kingine, nchi inasimama inashughulikia the Cranes, hawaangalii itikadi zao za siasa. Mbona kuna wakati the Cranes ilikuwa inacheza, Bobi Wine ndio rais akaungana na Waganda wenzie bila kujali mambo ya siasa kwenda kusupport Uganda. Even Kenya, even Congo. Sasa sitajisikia vizuri nikiona timu ya taifa haiweki mbele.
Kelele ushabiki wetu, sababu ndio hulka zetu, lakini timu ya taifa ni above hizi club. Ndio kubwa sana hivi. Kuna upinzani mkubwa wa club kuliko Tanzania. Zamalek wakicheza na Al ni kitu kingine, even Morocco Raja wakicheza na Wydad ni kitu kingine, lakini when it comes to the national team, kila mtu anasahau Wydad wake, Zamalek wake.